Kwa mfano wewe ungekuwa ni muandaji wa tuzo, umewekewa pale waimbaji ambao wapo kwenye listi, nafikiri umeona kina Joeli, Obby Alpha. Ukitokea wewe ndo uambiwe kwamba utoe mwimbaji gani bora wa mziki wa Injili Tanzania, wewe ungempa nani?
Kwa kweli hii sasa swali ni gumu kidogo, lakini sisi tunafanya kazi ya Mungu. Katika kazi ya Mungu kila kitu tunamuuliza Mungu. Tunamuuliza Mungu. Mimi binafsi kama mwanadamu naweza kachukua hata wote kwa sababu wote wanafanya vizuri. Lakini kwa lengo la Mungu, ni Mungu mwenyewe anaruhusu na anafungua moyo kwa kuchagua watu. Ndio, naweza penda hata nichague huyu, lakini Mungu akikubali huyu basi.
Yaani kwa mfano wewe kama wewe, kwa sababu kuna watu wamepiga kura, wamependekeza waimbaji wao ambao wanawakubali. Sasa wewe kama wewe ni mwimbaji gani ambaye unaweza ukampa tuzo ya mwimbaji bora wa Tanzania au Afrika Mashariki?
Kwa kweli mimi napenda waimbaji wote. Ndio, napenda waimbaji wote. Lakini kwa upekee napenda sana Rose Muhando, kwani ni mama ambaye na upendo na ni mama ambaye anajali sana watu. Anajali pia waimbaji wadogo wadogo kama mimi. Kwa hiyo nampenda sana, lazima nimpigie kura.
Ungempa kura ya mwimbaji bora Afrika Mashariki.
Ndio, ndio.
Sasa ulikuwa unakupa nini?
Ndio, huyu mama nampenda sana.
Okay. Pengine una lolote la kushare kwa watu ambao watakuja tarehe 29 au ambao watakuwa tarehe 28 ambao watakuwa wanafuatilia labda kwenye media zetu hizi. Unawaambia kitu gani kwamba umejiandaaje hiyo tarehe 28 siku ya tuzo?
Hii tarehe nawaambia kwamba waje kwa wingi, tumpigie mama kura, kwani ni mama wetu ambaye amefanya wimbo wingi nzuri sana. Alafu naomba tumshukuru, tumuoneshe hii shukrani kwa kumpigia kura, itakuwa vizuri sana.
Okay.
Ndio.
Okay, barikiwe sana.
Amina.
Na nyimbo zako unaimba live ama ni recorded?
Mimi naimba live sana. Ndio. Mimi naimba live sana. Kwa hiyo nilileta waimbaji wangu wote ili tuimbe live.
Kuna waimbaji ambao bado wanaimba kwa kutumia flash ama simu, unawaambia nini kama Solange?
Kwa kweli sasa nchi zinapishana. Sijui kama Tanzania watu wanapenda sana kuweka flash zipige mwimbaji aimbe. Kwani kwetu Kongo tunapenda sana mtu aimbe live kwa kuhakikisha kama wimbo hii ni ya kwako. Wewe mwenyewe unaimba, utuhakikishie kama hii wimbo ni ya kwako na wewe mwenyewe ulitengeneza. Ni kitu kizuri sana. Ndio.
Kuna madhara yoyote ya kuimba ukiwa umerekodi badala ya live?
Hapana. Hapana. Lakini kama ni kwetu Kongo, mimi naandaa kila kitu. Naimba live na rekodi. Kila kitu ninafaa.
Ndio maana umekuja na wapigaji wako pia.
Ndio. Sasa hapa mimi ni mwalika, yani siwezi kurekodi. Ndio.
Ungepewa nafasi ya kuimba akapela kwa sekunde, ungeimba wimbo gani wa kwako?
Naweza nikaimba wimbo wangu mmoja ambao inasema Nasifu Mungu. Hii nyimbo inaitwa Nasifu Mungu kwa kuwa Mungu amenitendea. Ndio.
Karibu. Imba akapela kidogo, sekunde tu.
Nasifu Mungu wangu umenitendea, nasifu Mungu wangu umenijalia.
Swali la nanili la nyongeza kidogo.
Asante sana.
Nyimbo zako nimefuatilia. Kongo tunajua Kongo mnapiga masebene, lakini nyimbo zako ni za slow. Kwani umeamua kuchagua hii style nyingine na sio sebene, yale mabolingo tushazoea?
Sasa mimi sizoei masebeni sana, lakini live naimba.
Okay.
Live napiga 7 sana live. Alafu kama kwenye nyimbo yangu ninaimba sio seben, kwa sababu unajua huduma, sisi wote tumeitwa kwenye huduma lakini zinapishana. Kuna mwingine anaweza akaimba na sauti kubwa analalamika sana, lakini mwingine anaweza imba tu na sauti ndogo. Alafu unaona tunapishana.
Okay.
Ndio.
Basi barikiwe.
Amina.